Mtazamaji wa Nish TV, karibu tena. Hebana, leo tunakuletea habari za kimichezo na hii ikiwa ni mwendelezo wa stori ya aliyekuwa kocha wa zamani wa Chelsea and the Blues, si mwingine ni Thomas Tuchel ambaye aliweza kufungashiwa vilago vyake kutoka kwenye klabu hiyo na amekaa nje takriban miezi isiyopungua 6. Sasa baada ya kukaa nje muda mrefu, kibarua chake cha zamani kiliweza kuchukuliwa na Graham Potter ambaye ndo kocha mkuu wa sasa wa timu ya Chelsea. Lakini sasa hivi karibuni ziliweza kutokea habari nyingi nyingi zikionesha kwamba ameweza kupata dili jipya kwenye klabu ya Bayern Munich ya kule nchini Ujerumani. Yes. Sasa ilikuwa ni Jumatatu ya wiki iliyopita aliingia kambini na timu hiyo kwanza kuifundisha mazoezi na akawa kuifundisha kama kocha mkuu wa timu hiyo, na hii ilikuwa ni mara baada ya kocha yule aliyekuwepo zamani kutimuliwa kupitia mitandao ya kijamii, na yeye alishangazwa na kushutushwa taarifa hizo zipata kupitia mitandao ya kijamii kwamba kibarua chake kimeota nyasi na anaenda kurithi yani nafasi hiyo, si mwingine alikuwa ni Thomas Tuchel. Sasa bana, muda si mrefu ni kwamba klabu hiyo ya Bayern Munich ilikuwa dimbani kumenyana vikali na Borussia Dortmund. Sasa ni kwamba Borussia Dortmund wameweza kukubali kichapo cha goli 4-2, na dakika mapema sana, dakika 13, goalkeeper Borussia Dortmund ameweza kujitandika goli, yani ameweza kuruhusu goli limeingia, lakini magoli mawili mengine yakifungwa na Thomas Muller, lakini na goli la mwisho kabisa la FC Bayern Munich limeweza kufungwa na Kingsley Coman. Lakini magoli mawili ya kufutia machozi ya Borussia Dortmund yameweza kufungwa na Can dakika 72 kwa mkwaju wa penalty, na dakika 90 ameweza kufunga Malen. Sasa hizi ni habari nzuri kwa wafuatiliaji au wapenzi au mashabiki wa timu hii ya FC Bayern, na kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii wameweza kuandika kwamba this is a perfect start ya Thomas Tuchel ndani ya FC Bayern Munich. Sasa bana, hapa tunaweza tukaona kwamba mwamba huyu kaanza vizuri, mechi yake ya kwanza anaondoka na ushindi mnono. Sasa baada ya ushindi wa leo ni kwamba alikuwa anaisaidia Bayern Munich kupanda tena juu ya msimamo wa ligi ya Bundesliga na kushika namba 1 kwa pointi 55, akimwacha Borussia Dortmund kwa pointi 2, yani ina maana na pointi zake 53, na wote wamecheza mechi sawa, mechi 26, lakini tofauti nyingine ni magoli ya kufunga na kufungwa. Bayern Munich wakiwa na magoli yao 47, lakini Borussia Dortmund wakiwa na magoli 22. Sasa unaweza ukaona ni kwa jinsi gani walikuwa na uhitaji wa kufunga mechi ya leo ili waweze kujiweka kwenye mazingira sawa. Sasa hapa wanaweza kukwambia kwamba wanajiweka kwenye mazingira sawa wakijiandaa pia waweze kubeba ubingwa wa ligi hiyo kwa mara nyingine, lakini tena wanajiandaa na michuano ya klabu bingwa barani Ulaya, na wanaimani kwamba kocha huyu kwa sababu ana nyota na ana uwezo wa kuwasaidia na wao waweze kulibeba kombe hilo, kwa sababu ni kombe lenye heshima barani Ulaya. Ebana, hii ni Nish TV. Endelea kusubscribe kwenye chaneli yetu ili wa kwanza kupata taarifa hizi, bonyeza alama ya kengele. Na mimi ni Tora Boy, nikwambie bye bye